Kuna ngazi Mungu alishatuwekea.
Tanzania kisiwa cha amani.
Wema wako.
Sisi tukaona ni tarehe ya muhimu sana kwa sababu pia na tunawaenzi kama viongozi wetu na walikuwa waaminifu kabisa. Tukiangalia uaminifu waliokuwa wanaofanya wao kipindi kile cha mwanzo na sasa hivi maadili tofauti kabisa. Walikuwa ni waaminifu na wanafanya kazi kwa umoja na kwa ushirikiano mzuri. Sasa tunaomba ili Mungu arudishe uaminifu ule wa mwanzo. Kila sekta ichukue hatua. Kanisa lina, watu wa dini tunachukua hatua ya kupiga marufuku ushoga na ndoa ya jinsia moja. Na serikali pia inachukua hatua kwa nafasi yake ya kuliona kuwa hili janga sio janga la kulichekea.
Ila kwa wadau naomba basi waendelee kutoa misaada yao mbalimbali kusaidia serikali. Maanake serikali peke yake haitaweza. Kwa hiyo mnapotoa misaada hiyo ya wadau inaweza kuisaidia serikali kuendelea kukuza wazee wetu waendelee kuishi miaka mingi.
Kuombea nchi yetu, vyama na serikali, makanisani pia.
Baada ya haya maombi tunatarajia kwenda baharini kufanya maombi pia.
Tumeunganishwa tu na nia moja ya kwamba kila wakati yapaswa tutubu, na kila wakati yatupasa tushukuru, na kila wakati yatupasa kuwasiliana na Mungu na kuwasilisha mahitaji yetu.
Na matarajio yetu ni kuona sasa matokeo makubwa kwenye nchi yetu, mshikamano, umoja na upendo.
Vitani, vitani, wanitosha. Nakutaka.